Uno disukula kwa masomo a jana tamtale de lecteur nomde msenge mwa bienvenue barabwa ikafunge mwa Ruben Saboka ikutangwa Commerce Malaki ne utao da kwanza mwa Maliko Lemba. Nataka kufiyo kuti ndajina Greek ako ibebe mwikukala kula masomo munda Biblia. Nganya kuwa bora yuyo kubatizwa kwa Yohana na kubatizwa kwa mtima kengere kamkengere wale wanaleta umtu kwa mkanisa anagenda kutukaiba anagenda kushuka mkale kutangiwa abatizo n'umutima mweru anakishuka mkale anakimtukanira anakimsimba anakimshulea umuntu anayekuti kwa Kristo nanga amuteta kwa lugha malugha ka shetani yataka kwa Mungu. Tukulu muteta kwa lugha kwa Mungu atangiwa kambi mpagani kwa kuteta ukuteta kwa lugha tako kumuteta kubatizwa n'umutima mweru inu muteta kubatizwa n'umutima mweru kirikianyo umutima wa Mungu Mungu wanyu n'umutima wanyu unamandindula. Tuwansome Biblia mtabu ya Roma Matendo ya Mitume Mikolezia yendu.
Sura ya kabiri. Mugabo na ku Biblia tubwizire kwa bakaza umutima mweru bakama mintuka lwoshi. Hari indala kizibabona banabone kuba mulamba kuntungi. Nebikayereka ko abantu bakola mulamba kuntungi bakageta kubakibwatala kuguma, bakizuna kuguma, bakizira kuguma, hari ndenda yawabiziye mwage ndanaye wakiziri kyangu. Boshi bakizikona kwa mundu muguma mu Yesu na mundu muguma mu namna ya kuramba. Babo abali koko bukali mutima mwe ukaba maka ni waki kukayo banatendera kugeta kwa lugha mbalimbali. Mwanyi wewe na kuno ku ukubatizwa n'umutima gwa Rurema kutari kumenya naho kunabatizwa kuri kuhindurwa indani loshoshi. Mshosi muguma izina lya liri Nikodemo ali muntu ali Biblia yoshoshe twangita kuzene ali pastori na mwalimu wa Biblia mubushidi anashishira anagenda Yesu ngulu ya biki aliishi Biblia alizikiliza Biblia au iwangu mwanya wa kucha ndatatu ndika chakwa mungu wa msilala yote ukamkalika Rurema alosi kino kyake akibirizo n'omutima gwake hari ndokazo kuhindike bwe mulimo nani kaita yisi uko kuhindula kwa Rurema umutima gwange ukuba kwa koshosha ni chikutuwezesha no kuita yisi kuirogamu duwa yogambo ya Rurema mutima kwa Mungu wa kuma duwa ya tokoke no Mungu embere kutama koshosha biyeni Rurema losisi kukuhindula losisi kukuma ndayo mutima kwa Mungu ndasosho mtirizi umaya mahobe kukalukira Rurema ndayosho mtirizi umaya kuwanga alindo solo kule na Mungu wa kuangala hima shetani hima mwalo kwao uhime wewe kino kyana alindo kule kila Mungu ndaye Mungu wangu kwa itachi mutima anaitachi mutima kwa Mungu kyo Mungu kuti ngababura bene uyu alinde uyumvwa inderangiro ya Rurema sense haingalo sauti yo kubabwira lamu yuko Mungu wa magala haingalo sauti yo kubabwira lamu yuko Mungu alosi wahindula haingalo sa inema ya Mungu. Haleluya. Kuti ndagira ya Mungu kwa Mungu alosi muhindula. Haleluya. Kuti ndagira sauti ya kukiro birote mwanza mzamana ugalukire Mungu kuti ya kukwiri na Mungu kila imani. Haleluya.
Tofukame mbele yawe, twakulirira Data, twakuwamagala Data, twe baba soko kwitu hako tukele twakubwira mu zina lya Yesu ko tubishi kutahantu amtikitira atali mtolire na kongwa Tata kukwengelishi kumugwa kwa oboshi kino kyanya waima waimanga mbele y'abakozi bawe kuba kuba bayimangirira wabahereza ukuboko kwawe kuboko kwawe kwamanuka, abamalaika bawe bamanuka kino kyanya babazunguluka kubahereza tuyemire kera tuwagwa mu maboko gawe, kera tuwagwa mu maboko gawe. Yoshiwe bakagira kundbyali bitari yonshira warutoziri hari ndebeke kuzene konga kube babareka kuzene wabahekula loshi loshi hari ndeshira byahero wabika Data.
Nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari kwa Wakristo ambao wameokoka.
Tulikuwa tukiangalia mahubiri ya mchungaji ama Pasteur Reverend Pasteur Rwigita ama Espoir Rwigita ambaye alikuwa anatuzungumzia kuhusu mambo mazuri sana. Unajua wakati mmoja watu tunasema tumeokoka, tumebatizwa, lakini hatujapata neema kubwa. Unajua unapobatizwa kwa Roho ndio pale ambapo unapata upako mkubwa na upenyo mkubwa katika maisha yako kama Mkristo. So kwa hivyo tulikuwa tukifuata jinsi mchungaji wa kutoka kwenye kanisa la 8eme CEPAC Kiliba ya Pentecost na na tulikuwa tunasema kwamba tulikuwa pale Kiliba ambapo tulikuwa tunapata vitu kutoka hapo kwenye kanisa la 8eme CEPAC Kiliba, na mahubiri mazuri sana ambayo mchungaji alikuwa anayatoa na mahubiri mazuri sana ambayo mchungaji alitoa. So kwa hivyo nataka nikwambia kwamba tunakupenda, hasa mimi Baleke ninakupenda mtazamaji wangu. Basi kwa hivyo Mungu akubariki na kushukuru. Endelea kutufuata, usisahau leo jioni tena tuko ndani ya studio, tunaendelea bado kukushushia vitu vizuri ili tuweze kumake sure kwamba unapata vitu ambavyo vinakustahili. Basi Mungu wangu akubariki na upendo wa Yesu uwe pamoja nawe. Asante. Bye. Alamsiki.